Karibu mtazamaji wa Vuma Online TV. Leo tunamwangazia Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita. Makala hii imetungwa na Daniel Nicholas na inasimuliwa kwako na mimi Josephine Asenga. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ni rais anayeshika nafasi ya sita katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli kufariki dunia siku ya Jumatano Machi 17 mwaka 2021 kutokana na tatizo lake la moyo. Mama Samia Suluhu Hassan ameweka historia kubwa kuwa mwanamke wa kwanza Afrika Mashariki na wa kwanza nchini Tanzania kuwa rais mwanamke. Kabla ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tano nchini Tanzania, alikuwa ni makamu wa rais wakati wa aliyekuwa rais Dr. John Pombe Magufuli awamu ya tano ambaye ni marehemu hivi sasa. Pengine ni kupeleke katika historia kamili ya Mama Samia Suluhu Hassan, kuzaliwa kwake, elimu yake, nyadhifa zake mbalimbali alizozishika mpaka hapo alipo. Samia Suluhu Hassan alizaliwa Januari 27 mwaka 1960 visiwani Zanzibar, ambapo alipata elimu yake ya msingi kati ya mwaka 1966 na mwaka 1972 katika shule tofauti tofauti katika visiwa viwili vikubwa vinavyounda kisiwa cha Zanzibar ambavyo ni visiwa vya Unguja na Pemba. Samia Suluhu Hassan alianza safari yake ya elimu katika shule ya msingi Chawaka iliyopo kisiwani Unguja na baadaye alihamia shule ya msingi Ziwani iliyopo kisiwani Pemba kabla ya kurejea kisiwani Unguja na kumaliza elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Mahonda. Elimu yake ya upili ama sekondari alisoma kati ya mwaka 1973 mpaka mwaka 1976, ambapo ilivyokuwa kwenye elimu ya msingi Samia Suluhu Hassan alisoma shule mbili tofauti, ambapo alisoma kidato cha kwanza mpaka cha nne katika shule ya sekondari Ngambo iliyopo visiwani Unguja kati ya mwaka 1973 hadi 1975 kabla ya kuhamia sekondari Lumumba iliyopo kisiwani Unguja mnamo mwaka 1976 ambapo alihitimu kidato cha nne. Baada ya kumaliza elimu yake ya sekondari, Samia Suluhu Hassan hakujiunga moja kwa moja na masomo ya chuo, kwani mwaka 1977 aliajiriwa kama mchapishaji katika serikali ya Zanzibar, ambapo alipanda mpaka ngazi ya kuwa afisa wa mipango serikalini kati ya mwaka 1987 na 1988. Wakati akiwa mtumishi katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, Samia Suluhu Hassan alikuwa akijiendeleza kielimu, ambapo alisoma kozi fupi mbalimbali ikiwemo ya cheti ya takwimu kabla ya kujiunga na taasisi ya maendeleo na uongozi ya Mzumbe Morogoro, ambapo alihitimu stashahada ya juu ya utawala mnamo mwaka 1986. Kati ya mwaka 1992 mpaka 1994, Samia Suluhu Hassan alipata stashahada yake ya uzamili ya uchumi katika chuo kikuu cha Manchester kilichopo nchini Uingereza. Kiu ya Mama Samia Suluhu Hassan kujiendeleza kielimu ilikuwa ni kubwa, ambapo mwaka 2015 alihitimu shahada ya uzamili katika maendeleo ya uchumi ya jamii katika program ya ushirikiano kati ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania na Chuo Kikuu cha Southern New cha nchini Uingereza. Samia Suluhu Hassan aliolewa miaka miwili tu baada ya kuhitimu elimu yake ya sekondari kule visiwani Zanzibar mnamo mwaka wa 1978, ambapo alifunga pingu ya maisha akaolewa na Bwana Hafidh Amir ambaye wakati huo alikuwa afisa wa kilimo katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, ambapo wawili hao wamejaliwa watoto wanne, ambapo mmoja kati ya wanawe anayefahamika kwa jina la Wanu Hafidh Ameir alizaliwa mwaka 1982, ambaye ndiye anayefuata nyayo za mama yake akiwa ni mwakilishi maalum katika bunge la Zanzibar. Samia Suluhu Hassan, mbali na kuhudumu serikalini tangu amalize masomo yake ya sekondari akiwa na miaka 16, alipata kufanya kazi na mashirika ya kimataifa ambapo kati ya mwaka 1992 mpaka mwaka 1994 alifanya kazi na shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula ambapo alihudumu kwa nafasi ya afisa miradi, mbali na kufanya kazi serikalini na katika shirika la Umoja wa Mataifa. Mama Samia Suluhu Hassan alifanya kazi na taasisi zisizo za kiserikali kwa miaka karibu 10, akijikita zaidi katika harakati za usawa wa kijinsia. Mama Samia alijiunga rasmi na siasa mnamo mwaka 2000, ambapo ndipo alipoanza kuchomoza katika harakati zake za kisiasa. Alijiunga rasmi na siasa mwaka 2000 wakati alipochaguliwa kwenye Baraza la Wawakilishi la Zanzibar akiwa ni mjumbe maalum. Kujiunga kwake kwenye siasa kuliifanya nyota yake kuanza kuchomoza katika medani za kisiasa na uongozi ndani ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar baada ya kuteuliwa kuwa waziri wa afya, jinsia, wazee na watoto. Uteuzi huo uliofanywa na rais wa kipindi hicho wa Zanzibar, Aman Karume. Mwaka 2005 alichaguliwa tena kuwa mjumbe maalum na kuteuliwa upya kama waziri. Wakati huo akipewa Wizara ya Utalii, Biashara na Uwekezaji katika serikali ya visiwani. Mwaka wa 2010 alitia nia ya kuwania uwakilishi ambapo alichaguliwa kuwa mwakilishi wa jimbo la Makunduchi huko Zanzibar. Machi mwaka 2014, wakati nchi ya Tanzania ikiingia kwenye vuguvugu la kubadili katiba, ambapo huko nyota ya Samia ilichomoza tena baada ya kuchaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa bunge maalum la katiba mpya Dodoma. Mama Samia alichaguliwa kwa kura 390 sawa na asilimia 74.6 na kumshinda mpinzani wake Amina Abdalla ambaye alipata kura 126 sawa na asilimia 24. Itakumbukwa Samia Suluhu Hassan wakati wa bunge la katiba, kwani ndipo alipotabiriwa kushika nafasi ya juu zaidi ya kiutawala, ambapo mmoja wa wajumbe aliwaasa wajumbe wamfikirie Mama Samia Suluhu Hassan kwa nafasi ya juu zaidi kwenye uchaguzi uliokuwa unafuata mwaka 2015. Nyota ya Samia Suluhu Hassan haikuwahi kuzimika wala kufifia, kwani Julai mwaka 2015 Dr. John Magufuli mara baada ya mpambano mkali ndani ya CCM uliompa ushindi wa kupeperusha bendera ya CCM kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huo. Mbele ya wajumbe wa mkutano mkuu alimpendekeza Mama Samia kuwa mgombea mwenza, na hatimaye baada ya uchaguzi Samia Suluhu Hassan aliweka historia nyingine ya kupanda katika siasa za Tanzania kwa chama chake kupata ushindi kwenye uchaguzi mkuu uliomweka Samia katika historia nyingine ya kuwa msaidizi mkuu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya makamu wa rais. Mwaka 2020 aliyekuwa rais wa Tanzania John Magufuli wakati akiomba ridhaa ndani ya chama chake ili apeperushe tena bendera ya CCM kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huo, kwa mara nyingine alimpendekeza Samia Suluhu kuwa mgombea mwenza, ambapo waliibuka kuwa washindi yeye na Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Mtazamaji wa Vuma Online TV, Mama Samia Suluhu Hassan anakuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita, ambaye ni mwanamke pekee baada ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, Benjamin Mkapa, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete na Daktari John Magufuli kuongoza nchi ya Tanzania wakiwa ni marais wa awamu tofauti tofauti.
Makala hii imeandaliwa na Daniel Nicholas na imesimuliwa kwako na mimi Josephine Asenga. Asante, kwa heri kwa sasa. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata makala zetu.